Na tumecheza mpira kwa timing kubwa kwa sababu tuna maadui wengi wanatuangalia.
Maadui kina nani hao mpaka waangalie nyinyi?
Tarehe 17 tupo na Azam. Ila hao washatuangaliaga sana, wale washatuchoka.
Hao nawafahamu.
Tuwaachane nao. Tunacheza na Mamelodi tarehe 29, 30 sijui tunacheza na Mamelodi. Kwa hiyo Mamelodi wamekuja, watu wenye akili wamekuja.
Umewaona hayo kwani?
Nimeona wazee fulani hapo, watu wawili wamekuja hapo nini. Sasa hivi kila mtu ukimuona umjui ujue Mamelodi. Katika watu sita ukimwangalia mmoja umjui hao ni Mamelodi.
Kwa mashabiki wa Yanga mnajuana.
Tunawajuana nyewe sasa hivi Mamelodi wengi, yani ukimkuuliza mtu tu. Kwanza mtu ukisikia si huyu Simba mama Mozi wena si nini huyo South Africa na huyo ndio Mamelodi. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumekuja vizuri na tunacheza mpira wetu sasa hivi uelewi. Unaweza kuta Jobu akacheza namba 6, mechi na Azam Diarra akacheza namba 8. Sio yani tunachanganya changanya.
Hadi Diarra.
Sasa hivi tunapiga kachumbali. Ili mradi kwamba wewe dogo mbona vipi mambo yenu kutuma kazi gani? Video yeah.
Hiyo ndefu kaka.
Angalia angalia. Basi fresh. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi sasa hivi tunacheza kwa timing. Kwa timing. Kwa hiyo ndio maana unatuona kwamba tumeshinda goli moja leo. Tena Geita wanashukuru kwamba tumeshinda goli moja ni kwa sababu tumewasaidia kutowafunga magoli mengi.
Mmewasaidia au mmezidiwa?
Tumezidiwa hiyo ndani mwanetu pale tumfunge goli 10 tumzalilishe.
Lakini kama mlikuwa leo sio ile Yanga ambayo watu wanaitegemea, leo mjacheza vile,
Tuna mechi ngumu nimekwambia. Sisi tunacheza kimkakati zaidi, muhimu pointi hizi tatu.
mngeshinda ushindi mwembamba, muhimu pointi 3.
Muhimu si tuna mechi ngumu hapa mbili, yani hapa kesho kutwa tuna mechi ngumu na Azam. Kwa hiyo lazima tucheze, watu wasiumie, watu wasijigonge gonge sana, watu wasichoke choke sana, kwa sababu tuna mechi kubwa hapa ya kutupa point. Tunataka tumpe mtu mwana ukome. Tunataka yule mla sukari akome kesho kutwa hapa.
Mnampiga 5 vile kwake.
Tutampiga tunazojua sisi. Tunampa dozi mtu kutokana na homa anayoumwa. Wewe ushangae kwamba Aziz Ki ndo kinara wa ligi hii sasa hivi, ushangae haujajua hii.
Kwa nini sasa nishangae wakati alikuwa anakimbilia hicho kitu?
Basi top scorer ni Aziz Ki. Top scorer wa ligi ni Aziz Ki, ana goli 13. Umeona? Huyu ndo Aziz Ki tunayemtaka sisi, ndo watu walikuwa wanasema kwamba Aziz Ki tumepigwa, ndo huyu sasa. Anakufunga afu kocha anamtoa njoo nje upumzike. Sisi hatung'ang'anii mtu mmoja, na kuna watu wakicheza mechi moja wanafunga hata goli 5, mtu anapewa hata goli 5 afunge huyo huyo tu, mapenati mengi, lakini Aziz Ki hata penati moja hana na ana goli 13. Na Aziz Ki kacheza hapa timu haijakuwa pungufu. Kuna watu mpaka wakishinda timu wa wachezaji 6 wao ndo wanapata magoli mengi, lakini Aziz Ki anakuadhibu. Hii na Azam Aziz Ki kaipiga 3, hii Azam ndio nao kesho kutwa. Aziz Ki kaipiga 3 peke yake, kachukua mpira. Kwa hiyo sasa sisi naona tufanye nini sasa? Kwa hiyo sisi Yanga yetu tunasema kwamba ndio timu bora, ili tuoneshe ubora wetu. Mamelodi hapo kesho kutwa akija anakufa.
Wengine nyinyi ndio mliokuwa mna
Lazima tumfunge hata ikiwa goli chache. Lazima tumfunge kwa sababu ndio dabi yetu.
Ne.
Lakini angalau tuna mechi kubwa nyingine.
Ndio.
Na mechi zimechezwa haraka haraka hapa, lakini matokeo ya pointi tatu ni lazima, kwa sababu huwezi kulichukua ile kombe bila kuwa na pointi tatu zinazoenda kila siku. Leo ukitoa
Mechi ya kesho kutwa mimi naona kwamba sisi kwanza mashabiki tumeondoa pressure. Alafu kwamba hatuna shida sana, si muhimu pointi tatu. Hatumwekei kambi kubwa sana Azam.
Kuna mtu yupo
Tuko hapa hapa Dar es Salaam tunakula mambo yetu ya mjini mjini, na kwamba Azam lazima tumfunge hata ikiwa goli chache, lazima tumfunge kwa sababu ndio dabi yetu. Lakini angalau tuna mechi kubwa nyingine na mechi zimechezwa haraka haraka hapa, lakini matokeo ya pointi tatu ni lazima, kwa sababu huwezi kulichukua ile kombe bila kuwa na pointi tatu zinazoenda kila siku. Leo ukitoa suluhu, kesho ukifungwa unakuwa wewe sio bingwa. Bingwa ili uwe bingwa ushinde mechi zako. Kwa hiyo sisi Azam tunataka tushinde, na hilo tupo tayari kwa kumfunga Azam kwa chochote.
Na mnashukuru nani hayupo?
Faisal. Faisal mechi ya kwanza tunacheza naye sisi. Aziz Ki anatia hat-trick, Faisal yupo. Hajafunga hata goli moja. Unawasha bila goli unakiwasha vipi? Sasa mtu unawasha njiti za kibiliti tu zinawaka, hata uweki kwenye gesi. Unawasha nje tu. Sisi hatupi pressure Faisal. Kwa sababu Faisal anapocheza acheze, lakini kuna dokta tumemweka sisi pembeni kabisa. Unamjua Dokta Aucho?
Mume.
Nani? Dube. Dube hata kiwepo mechi ya juzi alikuwepo hapa, tumemtia tatu huyo Azam.
Mume mmesikia huko Dube. Dube Simba na Al Hilal wanamtaka.
Simba wana hela bwana kumchukua Dube.
Ndio wameonyesha nia ya kumtaka.
Sasa wameonyesha nia sasa. Mimi nataka nikuoe wewe. Na nia hiyo haya. Au mimi nataka nimuoe Madam Rita. Au nataka nimuoe wewe Masepetu. Ndio si nimesema tu.
Kwamba Wanaweka nia lakini hawataweza.
Unaweza kuweka nia. Mimi zamani nilikuwa nikilala kitandani naweka picha za wanamuziki wa Ulaya. Na hivyo Dablati naweka, lakini nasema nataka madem zangu hawa, madem zangu hawa. Kwa hiyo unaweza kusema unamtaka Dube, kumbe una uwezo kama umejisemea.
Kwa uwezo
Nani sisi Yanga? Mchezaji mzuri lazima aje kucheza timu nzuri. Dube sisi tunamtaka.
Lakini mbona sasa mjaonyesha nia ya kumtaka?
Kumbe Simba ndo amemshawishi Dube kuvunja mkataba na Azam. Sisi hatujaonesha nia mpaka Dube mwenyewe kule aondoke wamalizane ndo tunamchukua.
Kwani mnataka vile?
Lakini Simba wao ndo walioonyesha nia ya kumchukua Dube. Kumbe wao ndo walioleta chokochoko hadi Dube anasema kule anaamshwa saa 8 usiku akauza ice cream. Dube anasema. Kwa hiyo kumbe Simba ndo amemshawishi ili aondoke aende Simba. Sasa ngoja wapigane wenyewe vita wenyewe kwa wenyewe. Wakishindwa sisi tunaokota dodo katika mwarobaini.
Washindwe na watafanikiwa.
Sawa, Simba ameenda kana wamtoe Fredi.
Umemsikia Mheshimiwa Waziri Ndumbaro anasema ni marufuku mashabiki wa Yanga
kuvaa jezi ya Ahly, mashabiki wa Simba kuvaa jezi za Mamelodi.
Nyie mnavaga kanzu shehe.
Sisi hatutovaa kanzu. Hasa mimi mume na mke sisi tutovaa kanzu. Siku ya Simba nitavaa jezi yangu hii ya Yanga, nitakuja kuwasupport Simba kwa kuishangilia. Na siku ya Yanga mke wangu atakuja kuisupport Yanga kuishangilia na jezi yake ya Simba. Kwa hiyo kama mtu amevaa kanzu labda ni Ijumaa Karimu, hilo tu.
Mazoezi ya Mamelodi umeyaona lakini?
Mazoezi ya Mamelodi
Wamefunga vitambaa.
Wamefunga vitambaa. Sasa sisi watu wanaruka kabisa na ungo itakuwa kufunga vitambaa, si uchawi huo.
Ni sasa
Watu wanavibona kibuyu hapo. Hebu njoo na kibuyu, hebu njoo na kibuyu tumuoneshe. Wewe sasa mazoezi ya Mamelodi wanafunga kitambaa. Hebu leta kibuyu. Hebu una kibuyu hapo? Hebu leta kibuyu. Kwa hiyo haya ni mazoezi ya sikutishe kufunga vitambaa, watu wana vibuyu wanaruka juu.
Vibuyu.
Tunaruka juu kabisa.
Kuna baadhi ya watu wamewakatia tamaa.
1-5 kibuyu chetu hicho hapo.
Kiko wapi?
Kamaliza beti. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Wewe kibuyu. Kwa hiyo sisi nachokwambia kwamba sisi hatuogopi kufunga vitambaa au ni mazoezi ya hisia. Sisi pale Avic Town watu wanatembea kichwa chini miguu juu. Hiyo wewe hujaona, hujaoneshwa Avic Town pale. Kichwa chini kina wao wanatembea miguu juu. Hayo ni mazoezi ya kawaida tu. Mazoezi ya hisia.
Wamewakatia tamaa kabisa.
Umeona hichi kibuyu? Sasa tukikuonesha vitu vingi namna hizi tutashtuka. Sasa wao Mamelodi wajifunge vitambaa vyao.
Asicho kibuyu cha kazi gani? Hicho kibuyu cha nini?
Hichi kinaenda kuwalipua wote wanajifunga vitambaa.
Kama kinanukanukia hivi.
Bu. Bu. Bu.
Kibuyu chenu.
Kwa hiyo wale wote wanaofunga vitambaa wataongozwa na hichi kibuyu. Watajikwaa sana, wafunge tu hivyo vitambaa vyao.
Ni wachawi.
Ndio sanaa yetu ya utamaduni. Usiseme wachawi, nyinyi sema watu wa sanaa. Kwa hiyo wachezaji wote wa Mamelodi wapo humu.
Mambo haya yanapatikana Yanga.
Mamelodi wako humu wachezaji wote. Hivi vitu hatari sio?
Ndio vitu vya mayele vile vilikuwa vinanung'unika.
Unamtaja Mayele sasa.
Majini mmemtupia ndio.
Sasa majini tulimpa sisi wenyewe kama yeye ameshaondoka timu yetu amerudi humu.
Mnadhihirisha dhahiri shahiri kwamba nyinyi majini mlimtupia.
Sio Mayele, unaambiwa hata Feitoto yupo humu. Sio Mayele, hata Feitoto yumo humu.
We.
Vipo watu wachezaji wazito humu ndani.
Basi tukushukuru sana kitu hicho kibuyu chako cha uchawi uchawi.
Kibuyu, ngoja kwa tukiruhusu tukiondoke. Hebu kibuyu nenda nyumbani.
Kimeenda. Hatari.